Naam, mtazamaji, siasa ni mchezo mchafu na siasa ni kitu ambacho hufai kutembea nacho kwenye roho yako. Siasa hubadilika kulingana na maoni ya watu na siasa hubadilika kulingana na tamaa ya mtu. Mtazamaji, mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, siku ya leo Rais William Samoei Ruto ameweza kumtembelea yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika boma lake huko maeneo ya Gatundu, ambapo Rais William Ruto ameweza kufanya mazungumzo na rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko maeneo ya Kiambu, taarifa zikieleza kwamba wameweza kujadili masuala mbalimbali, na unapoangalia kwenye skrini yako unamuona Uhuru Kenyatta na Ruto wanacheka ama wanatabasamu wakiwa pamoja. Hii ni ishara kwamba Uhuru Kenyatta amefurahia. Na mtazamaji, Ruto kumtembelea Uhuru Kenyatta ni mwamko mpya wa siasa hapa nchini Kenya, na ambapo sasa huenda siasa zikaweza kupangwa tena, ambapo huenda mwaka 2027 huenda Rais William Samoei Ruto akaungwa mkono na Uhuru Kenyatta, ambapo siku ya leo Uhuru Kenyatta alifanya mazungumzo na Rais William Ruto na ambapo waliweza kujadili masuala mbalimbali akiwemo kuweza kuimarisha usalama na masuala ya kuidumisha amani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Vilevile Uhuru Kenyatta na Ruto waliweza kujadili masuala ya kuweza kubuniwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, na ambapo sasa Ruto kulingana na taarifa ambayo aliweza kutoa kwenye vyombo vya habari ameweka wazi kwamba waliweza kujadili masuala ya IEBC, kesi ambayo inaendelea, ambapo viongozi wengi wamekuwa wakishinikiza Rais William Ruto kuweza kuwateua makamishna wapya wa IEBC.
Karibu sana bwana.
Lakini mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Uhuru Kenyatta na Ruto wanaenda kufanya kazi pamoja. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, endapo Uhuru Kenyatta ataweza kumuunga mkono Rais William Ruto, je, Ruto atapata tena kura eneo la Mlima Kenya ama unafikiria kwamba huenda mambo yakawa tofauti sana?